Siku kama ya leo Januari 27 mwaka 1960, katika kijiji cha Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, alizaliwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu wa kwanza mwanamke, akiweka historia ya kipekee kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu aingie madarakani Machi 19 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akijipambanua kama alama na nguzo muhimu ya uongozi bora, akitumia nguzo nne ambazo zinalenga kumnyanyua mwanamke na kuliunganisha taifa la Tanzania katika nyanja zote za kisiasa, kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, na amekuwa akitumia falsafa yake ya 4R ambayo ni maridhiano yani reconciliation, ustahamilivu yani resilience, mageuzi yani reform na ujenzi mpya yani rebuild. Leo anatimiza miaka 65 ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake, na hapa na kusogezea machache kati ya mengi ambayo haukuwa ukiyafahamu kuhusu maisha yake. Historia inaeleza kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizaliwa katika familia ya kawaida kabisa ya Mzee Suluhu Hassan, lakini hilo halikuweza kumzuia kutimiza ndoto yake, na hii leo anaiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayokadiriwa kuwa na watu zaidi ya 60,000. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyoko Unguja kuanzia 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 na 1976. Mwaka 1983 alipata stashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Baada ya hapo akafanya kazi kwa kipindi kifupi katika Wizara ya Mipango na Maendeleo. Mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1998 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vilevile pia alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hemisphere, Marekani. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 na ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine ambazo amewahi kuzishika ndani ya serikali ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano mwaka 2010 hadi mwaka 2015, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2005 hadi mwaka 2010, na waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto serikali ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Mwaka 2014 alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya Tanzania. Lakini mwaka 1987 hadi mwaka 1988 alikuwa afisa mipango rasilimali watu, na mwaka 1977 hadi mwaka 1983 karani masijara. Hata hivyo, Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM Juni 10, 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na vile vile kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi hii leo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa wilaya Kusini Unguja.
Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mama ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania UWT kuanzia mwaka 1996 hadi hii leo. Mwaka 2016 Dr. Samia aliteuliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwekezaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 na mwaka 2017. Katika kipindi cha ujumbe wake aliwakilisha mambo 27 kwenye jopo hilo, ambapo serikali ya Tanzania ilibainisha kama hatua za kimkakati kwa ajili ya kuweka mfumo endelevu kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Miongoni mwa matokeo ya kazi zake ni kusimamia uanzishwaji wa majukwaa ya uchumi ya wanawake nchini kwa lengo la kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati kwenye masoko, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuwaunganisha na mikopo nafuu na kuhimiza mafunzo ya ujasiriamali. Na kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kuanzisha kampeni ya kuongeza uwajibikaji katika kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto maarufu kama Jiongeze Tuwavushe Salama. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani, yani World Food Program, mwaka 1988 hadi mwaka 1997. Vilevile amefanya kazi katika kamati, bodi na taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa, yani Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 hadi mwaka 2010, mlezi wa jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 hadi mwaka 2000, mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote EOTF mwaka 1996 hadi mwaka 2000, katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Angoza mwaka 1995 hadi mwaka 2000, mwanachama kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996 na mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar 1991 hadi 1994. Tayari ameshatunukiwa shahada ya udaktari wa heshima yani PhD na vyuo mbalimbali duniani, ikiwemo chuo cha Jawaharlal Nehru cha nchini India, chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, chuo kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, chuo kikuu Mzumbe, chuo kikuu cha Ankara nchini Uturuki na chuo kikuu cha Anga nchini Korea. Ndani ya muda mfupi wa uongozi wake, Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuwa mashuhuda wa kazi nzuri anayoifanya na kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta nyeti na muhimu nchini, pamoja na wingi wa athari chanya zisizoweza kupimika kwa mizani yoyote ile. Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu zake katika kila eneo kwenye uongozi wake na amefanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu, afya, nishati, miundombinu, kilimo, utalii, biashara na hata michezo.
Mchomoro oye! Hamjambo ndugu zangu. Mambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Heri ya mfano wa siku ya kuzaliwa kwako kutoka ST Bongo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee.